Shukuru sana kwa nafasi ulionipa ili na mimi niweze kuchangia hii hotuba muhimu sana, hotuba ya Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambapo kwa kweli ndio injini ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali, lakini pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niungane na wenzangu wote ambao wamewapongeza sana watumishi wa umma wa nchi hii kwa kazi nzuri sana wanayoifanya, wakiongozwa na mtumishi namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo wanaendelea kushughulika na shughuli za umma usiku na mchana. Tunawaombea pamoja na changamoto zote ambazo wanazozipata, lakini tunawatakia kila la heri katika majukumu ya kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingi za mifumo ya utekelezaji, kuna changamoto nyingi katika mifumo ya utekelezaji wa shughuli za umma, lakini na dhana ya utawala bora. Ukisoma ilani ya uchaguzi ile sura ya 6, alafu ukaangalia na utekelezaji wa shughuli za serikali zinavyoenda, utailizika kabisa kwamba utabaini kabisa kwamba matukio haya yote yanathibitisha kwamba nchi yetu tayari ilishaacha utekelezaji na uzingatiaji wa dhana ya utumishi ya dhana ya utawala bora. Kwa sababu gani? Unaweza kuona kabisa matukio mengi ya uvunjaji wa katiba wa moja kwa moja, uvunjaji wa sera, uvunjaji wa kanuni, lakini kutokuzingatia haki za binadamu unafanyika kwa uwazi kabisa, halafu na kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, utaona kwamba kama taifa ni lazima tuitafakari upya mifumo yetu ya kiutumishi wa umma na utekelezaji na uzingatiaji wa utawala bora ili tuweze kuona kwamba tuko wapi, na kwa kweli tusikubali hii hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikaendelea, kwa sababu kama itaendelea nchi yetu hii ambayo inastawi vizuri itaenda kuanguka na itakuwa failed state. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni vita. Mwalimu Nyerere wakati anatangaza vita ya kumuoa ndugu Nduli Idi Amin alisema maneno haya: tunayo kazi moja tu Watanzania sasa ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu za kumpiga tunazo, na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine, na tunawaomba marafiki zetu wanaotuambia maneno ya suluhu waache maneno hayo. Na sisi katika kuirekebisha nchi yetu na kukaa kwenye misingi ya utawala bora ni vita ambayo ni lazima tuipige sasa. Hatuwezi kuendelea kuruhusu dhuluma hizo zikaendelea kufanyika, wizi, ufisadi, rushwa, lakini na dhuluma na uonevu wa baadhi ya sekta ambazo unaofanywa hapa nchini hauwezi ukavumilika. Watanzania wenzetu wanauawa, Watanzania wenzetu wanateswa, alafu maisha yanaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, mifumo ya utumishi wa umma hivi sasa, kwanza kuwepo kwa parallel system, kila mtu mkubwa, kukosekana hata wanani amwagize mwenzake, hakuna wa madaraka katika utekelezaji, hakuna clear separation of power ya watu. Mwisho wa siku watumishi wetu wanarumbana tu kule, hamna mkubwa. DC anarumbana na mkurugenzi, mkurugenzi anarumbana na mbunge, mbunge anarumbana na mkuu wa mkoa, waziri, makatibu wakuu hivyo hivyo, mawaziri hivyo hivyo. Mwisho wa siku tunakuwa na mfumo ambao ni tatizo kubwa. Lakini pia teuzi na baadhi ya ajira kutolewa bila kufanyika kwa ushindani inatufanya kupata viongozi dhaifu, watendaji dhaifu ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini hata kumpa kazi kubwa Mheshimiwa Rais kila leo kutengua na kuteua ni kazi kubwa, kusoma ma CV ya watu, wakati kazi hizi zingeweza kutangazwa tu, Watanzania wenye uwezo wakapata hizo kazi. Kwa nini waziri leo ateuliwe? Kwa nini asishindane tu kwenye interview? Kwa nini wa makatibu wakuu? Kwa nini wakurugenzi? Kwa nini wakuu wa wilaya? Kwa nini wakuu wa mikoa? Mwisho wa siku tungeweza kupata. Lakini pia hata huu mfumo huu wa vetting huu haugarantii kuwapata Watanzania wote milioni 60. Huwezi kugarantii vetting, unampata wapi? Unapendekeza huyu awe DC, unapendekeza huyu mkuu wa wilaya, umempata wapi? Nani ameanzisha maombi? Yamepatikanaje kwa Mheshimiwa Rais maombi hayo? Kwa hiyo tunajenga taifa ambalo hatuwezi kupata viongozi wazuri. Lakini pia mpaka sasa hivi hii watu wamepewa nafasi, Anapewa nafasi, anateuliwa nafasi ya ukurugenzi, baadaye anakuja kutenguliwa, mshahara unabaki ule ule.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa kidogo.
Taarifa.
Haya mambo yanatupa tabu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa.
Lakini mfumo huu wa utumishi umetufanya pia hata kupata watumishi
Mheshimiwa Mpina, Mheshimiwa Mpina, kiti kikizungumza wewe unakaa kimya. Kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Luhaga Mpina, amegusia pamoja na mambo mengine kwamba mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya wanateuliwa teuliwa tu, lakini nataka nimpe taarifa kwamba mamlaka ya uteuzi wa nafasi ambazo anataja ambaye na yeye amewahi kuteuliwa ni ya kikatiba. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuhoji katiba na kuhoji matendo. Anachokihoji ni katiba, lakini nimtaarifu kwamba mamlaka hayo ambayo anayazungumza kwa Mheshimiwa Rais ni mamlaka ya kikatiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mpina, si mpaka nikuite. Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tu ya muda, kwanza taarifa yake siikubali, na yeye mimi nachangia hapa na yeye akipata nafasi ya kuchangia atazungumza ya kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mfumo wa utumishi ambao unaruhusu mpaka watumishi ambao si raia wa Tanzania, mpaka viongozi ambao si raia wa Tanzania, lakini na taarifa hii imeshatolewa na vyombo vyetu vya dola, imeshatolewa na vyombo vyetu vya dola na Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, ameshatoa taarifa hii, lakini waziri wa utumishi na utawala bora yeye kwake hii hajaona kama ni changamoto wala hata hajazungumza suluhisho la tatizo hili ni nini. Hao waliotajwa kuajiriwa na kuteuliwa sio raia wa Tanzania kina nani? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa tatizo la changamoto la muda, kupuuzwa kwa maagizo ya viongozi. Viongozi wetu sasa hivi wanapuuzwa. Viongozi walioko juu wanaweza kuagizwa na kiongozi yote na wakampuuza maagizo yake. Hapa mfano mzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa aliwahi kuagiza hapa maelekezo 12 katika bunge hili, maelekezo 12 kwa watendaji wa serikali hasa wale wa uhifadhi. Hii lakini mpaka nikaja hapa bungeni na vielelezo ikathibitishwa kwamba maelekezo ya waziri mkuu yamepuuzwa, lakini yale niliyoyakataa na yale ambayo hata ofisi ya spika ilithibitisha kwamba ofisi ya waziri mkuu inapuuzwa yanaendelea mpaka sasa hivi, na nilitegemea kwamba baada ya kupuuzwa kwa maelekezo ya waziri mkuu, moja, walioyapuuzwa wangekuwa wamefukuzwa au waziri mkuu mwenyewe angekuwa ameshajiuzuru, kwa sababu huwezi ukawa waziri mkuu alafu maelekezo yako yanapuuzwa. Na mchango wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Emmanuel Iwe mbunge wa Ngorongoro, kweli mliongea kwa hisia kubwa sana na mchango wenu ulinibubusha machozi hapa bungeni. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuiana kwa taarifa ya uchunguzi na taarifa ya ukaguzi kumekuwa na shida kubwa. PCCB, DSI, DPP wana taarifa zao, wakaguzi wana taarifa zao. Wakaguzi wanakagua na kubaini kila aina ya wizi, kila aina ya dalili ya wizi katika maeneo husika. Unaenda kwa taarifa ya PCCB, hakuna hizo taarifa za wizi, hazijafanyiwa kazi mahala popote, hawasemi kama ni wizi au nini kilitokea. Mwaka jana hapa tuliona maeneo mengi ambayo yalikuwa na ishara kubwa sana za ufisadi na rushwa kubwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere na hata IPTL zaidi ya trilioni 1.4. Lakini tuliona kwenye SGR zaidi ya trilioni 3.4. Tuliona kwenye deni la taifa mikopo inachukuliwa bila kufuata sheria zaidi ya trilioni 2.5. Tuliona kwenye miradi kwenye mikataba mingine ambayo fedha za umma zimetumika na mamilioni ya fedha yamepotea na vile vile wahusika wote wanajulikana. Ukienda kusoma taarifa ya PCCB hakuna taarifa hiyo. Ukisoma malalamiko yanayowasilishwa na taarifa ambayo PCCB wanaifanyia kazi ni kama 6% tu ya malalamiko yaliyowasilishwa. Sasa hapo utazungumzia utawala bora, hapo utazungumzia ushughulikaji wa rushwa. Kama kwa mwaka unapokea malalamiko alafu unashughulikia kati ya asilimia 6.7 mpaka asilimia 23.
Utazungumzia utawala bora pale, lakini kesi tunazoshindwa mahakamani ni wastani wa 43%. Yaani kesi ambayo imechunguzwa ina ushahidi, PCB wakajiridhisha, DPP akaidhinisha kwamba ni kweli tuna madai ya halali. Mnaendaje kushindwa kesi mahakamani mpaka 43% ya kesi tunapoteza mahakamani? Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kumeendelea kuwepo na mikataba ya asili. Mikataba ya asili inafungwa hapa nchini. Zaidi tuliambiwa hapa kuna mikataba ya rasilimali yenye mikataba ya rasilimali 43 ambayo ilifungwa hapa, lakini Watanzania hatujaelezwa.
Asante Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, asante. Kengele ya pili. Waheshimiwa,